Dr. Kalika wa Kalika.
Naam.
Mara nyingi nimependa kukuita Chifu Kalika wa Kalika.
Kabisa, na wewe hujakosea, maana yake hakuna mwingine.
Na yote kwa sababu ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekujalia.
Kabisa. Mungu akikupa hakuna mtu mwingine anaweza akaondoa.
Ni kweli. Sasa Dokta, kuna kipindi uliwahi kunieleza kuwa Mwenyezi Mungu amekujalia nguvu na uwezo wa ajabu.
Kabisa.
Ukawahi kunieleza kuwa mazingira kama haya ambapo kuna ukame ni mazingira tulivu, kwamba una uwezo wa kujalia wewe kama wewe uwezo Mungu amekupa ukaleta maji. Sasa ni vipi hayo yanawezekana kwako Dokta?
Nasema hivi, nitakuonesha kwa mfano. Kwa mfano, unaona sehemu hii yote iko safi.
Naona Dokta.
Naweza nikasema sasa kwa kutumia fimbo hii, kwa jina la mzimu mkuu na mizimu mingine ya huruma, na kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, naomba hapa yatokee maji, liwe bwawa la maji. Amen. Umeona?
Wow.
Umeona? Na hapo bado. Sasa hapa ndani ya maji unaweza ukasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watokee viumbe gani ndani ya maji? Kwa uwezo wa Mungu, lakini sio kwamba ni uwezo wangu.
Ndiyo Dokta.
Ila ukipewa sasa, ukipewa na yeye anayeumba vyote, hakuna kisichowezekana.
Ni maji lakini.
Ai, ni maji, wewe si unayaona? Si nimekuambia?
Dr. Kalika, hakika hizi ni uwezo na ni nguvu za ajabu ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia.
Na Mungu akikupa amekupa, hakuna mtu wa kuchukua.
Sasa cha kufanya kwanza, yaondoe maji ili kuepusha watu kupita mazingira yao, na panarudi kuwa pakavu kama
Patarudi kama palivyokuwa, katika jina la mzimu mkuu na mizimu mingine ya huruma, na kwa jina la Mwenyezi Mungu, yale yale, kwa neno lile lile nililosema maji yawe, na amuru sasa yaondoke, parudi kama palivyokuwa. Amen.
Very nice, very nice, very nice.
Asante sana.
Hakika
na mengine mengi, si hilo tu, si hilo tu, Na mengine mengi.
Haya ni maajabu. Ndiyo dokta. Sasa dokta, Kutokana na uwezo huu ambao Mwenyezi Mungu amekujalia kama una uwezo wa kufanya hivi, na imani hata binadamu unaweza kuwasaidia kwa kadri ulivyojaliwa.
Ndiyo. kabisa, Kabisa kabisa.
Sasa kuna watu wengi ambao wanakuwa na matatizo wakilia na matatizo hawajui wapi pa kuyatatua.
Ndiyo.
Ni vipi wanaweza kukupata kwa urahisi ili uweze kuwasaidia matatizo yao?
Namba zangu ni mbili, nimesema.
Ndiyo.
Nina namba ya Voda na namba ya Tigo. Namba ya Voda ni si alama ya kujumlisha 255 7 49 71 30 51.
255 7 49 71 30 51.
Hizo ndio namba yangu ya Voda na iko kwenye WhatsApp. Lakini namba ya pili ni Tigo, alama ya kujumlisha 255 7 10 93 42 47.
Ndio. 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 Ndio.
Hizo ndio namba zangu. Yoyote anayetaka kunipata atanipata kwa namba hiyo, na akija kwenye YouTube yangu asisahau kuandika DR Kalika wa Kalika, anaandika kifupi DR Kalika wa Kalika, ataniona pale, na asisahau kulike, kucomment na kusubscribe, kwamba kila tunapokuwa tunaingiza video yetu anakuwa wa kwanza kuiona. Asante sana.
Naam, natumaini wenye matatizo atakutafuta.
Hakuna shida
Dokta, lakini ili la leo ni kubwa sana.
Bado yapo mengine makubwa hujawahi kuyaona.
Mimi naomba Mwenyezi Mungu azidi kukuhifadhi.
Upo muda wake utafika na haya utayaona.
Una baya.
Asante sana.